Naam, moja kwa moja basi kwenye Vijimambo tupate kujua yepi ambaye amejiri pale. Na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia asubuhi ya leo. Naam, kuna ndugu mmoja humu nchini tu ambaye alifika mahali wakatofautiana, wamekaa na mke wake kidogo, wakatofautiana na wakaachana pia kwa muda kwa sababu alikuwa anavurugana zaidi. Na baada ya kuachana, huyu ndugu naye akaona ai, sina mtoto. Unajua ukienda mahakamani mara nyingi kisheria utapata mtoto kwa sababu ni mdogo itabidi abaki na mama kwanza. Lakini huyu ndugu naye akakasirika. Kukasirika akaanza kumpa mke wake vitisho. Anamwambia wewe, hey, mimi nitakushughulikia usipokuja wiki hii. Hey. Sasa badala ya kwenda kuongea mwelewane ndio mrudiane, akaanza kumpa vitisho. Akasema utajua kile nitafanya. Unajua mara nyingi kuna visa vimetokea na mtu alitoa tu vitisho kama mchezo hivyo, watu wakadhani mchezo, mwishowe akaenda akaangamiza watu. Kwa hivyo mama akaangalia akaona, hey, hapa kule tunaenda siku nzuri. Kwa hivyo ilibidi mama akachukua hatua, akaenda kwenye kituo cha polisi. Na ndugu, unajua maneno nitakuua, anamwambia wiki ikisha nitakuua, nitafanya hivi, nitafanya maneno makubwa makubwa anamwambia. Ni tabia gani? Yaani unalazimisha mtu kurudiana na wewe. Unalazimisha mtu. Hiyo ni tabia chwara. Kwako wewe ambaye labda ulikuwa na mpenzi na ikakosa ku work out, si vizuri kutumia vitisho kwake. Hata kama ni urafiki tu wa kazini, si vizuri kulazimisha. Unafika mahali unamlazimisha mtu, unatumia matusi, unatumia lugha mbaya. Hiyo ni tabia chwara. Hata kama labda mlikuwa mwapanga kuoana, hata kama ulikuwa umeinvest ndani yake sana, haijakupa right ya kutishia maisha yake. Haijakupa right ya kumtolea maneno ambayo si sawa. Huyu ndugu tunapoongea hivi alishafungwa jela, patikana na hatia, mtishia mkewe, maana hatujui, labda angeacha, labda angetimiza kile ambacho alikuwa anasema. Kwa hivyo ni vibaya, hiyo ni tabia chwara. Usitumie vitisho. Watu hawaishi pamoja kwa kutishiana bana. Watu hawakai kwa urafiki kwa kutishiana. Kwa hivyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, unatishia watu ndio wakuogope, unatishia watu ndio wakuheshimu, hapana. Unatishia mtu ndio akupende. Acha za ovyo bana. Tumia njia inayofaa. Tunasema njia mwafaka. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara pantaka, achana nayo. VMM hapa. Naam, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na nikumbushe kwamba ni tabia chwara kumtishia mtu eti ndio muishi pamoja. Hapana, hiyo ni tabia chwara. VMM hapa nawapenda sana, lakini tabia chwara achana nayo. Make sure umesubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako tusemezane zaidi. Ni kwenye Vijimambo nami VMM, subscribe. Tabia chwara achana nayo.